Baada ya nani ya kifo cha Ali Hassan Mwinyi, vijana wengi katika mitandao ya wanaandika. Kuna kijana mmoja anasema Rais Mwinyi alikuja Adelaide, basi tukafurahi sana sababu si vijana pale, tukamuomba tumkaribishe chakula. Basi tukaenda katika ile hoteli nzuri kabisa, tukaambia bwana, tengeneza vyakula vya kila aina. Basi tukamkaribisha Hassan Mwinyi. Hassan Mwinyi mtu mcheshi, mtu wa watu easy. Basi baada ya ile hafla kula chakula kile, akaambia jamani, ngoja nikuambieni kitu kimoja. Akasema kuna kisa cha mtu mfanyabiashara ana lori lake ya bidhaa likaharibika usiku. Basi kangaika nalo likatengemaa kwenye kijiji. Pale kwenye kijiji akaja mtu pale, ambaye bwana, karibu nyumbani bwana, usilale kwenye gari, karibu hapa. Yule bwana kwenda. Yule bwana pale pale kamwambia mkewe atengeneze chakula, akawekewa chakula. Hajafika hata dakika 5, mlango unagongwa. Kaja mtu mwingine na sinia kati ya vyakula vile vile, sijui kati ya wali, sijui kati ya kuku. Hajamaliza kile, kaja mwingine, sijui kaleta vitumbua, kaleta chai. Na yule bwana kwa ustaarabu hawezi kusema nimeshiba, awarudishe na vitu vyao. Na wale hawaondoki, wanangojea vyombo wachukua waondoke navyo. Akaona mimi hapa hawa watu wanaweza kuniua kwa chakula. Basi nasema alitoroka. Basi anawaambia wale vijana pale kwenye ile hoteli, niacheni na mimi nitoroke. Huyo ndio alikuwa Hassan Mwinyi bwana. Ni mtu ambaye ukikaa naye utafurahi.
Yeah. Mcheshi na pia kwa na matumizi sahihi sana ya lugha ya Kiswahili.
Silikawe akasema timu yetu bwana, kichwa cha mwendawazimu.